Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kilichofuata bwana, nibadilisha akili,
Ukachange mind kidogo.
nika change mind,
Ulikuwa unaona vieleweki.
havieleweki. Alafu nikafikiri kwamba yule bwana naishi naye kwanza ni makanisa tofauti.
Ah, yeye anasali soma nini?
Yule kanisa anasali kanisa la Biblia, mimi nasali Roman RC pure Mkatoliki.
Biblia. Wewe RC kabisa. Kabisa kabisa.
Na nimesimama kiimani kweli kweli kwangu, nimebatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Umebatizwa kwa jina gani? Jina, yani kwa jina la Teresia hilo hilo.
Mimi nimebatizwa Teresia hilo hilo, nimebatizwa Roman, nilipata kipaimara,
Ulipata kipaimara, komunio ya kwanza, ilibaki ndoa tu.
vyote nimepata. Sasa itakuwaje mimi kipindi cha ndoa?
Hapo kwanza kujiuliza.
Kaanza kujiuliza, wewe Yesu kanitembelea bwana.
Yesu hapo alikutembelea. Yesu alikutembelea. Yesu akaona huyu anapotea.
Hapa jamaa anapotea.
Ehe.
Kwenda kufikiri, nikasema hapana, sitalisaliti dhehebu langu, haiwezekani.
Haiwezekani.
Hapa kitakachoendelea, utakuja wakati itabidi tuachane.
Ulikuwa hayo unayafikiria kichwani au unamshirikisha?
Nilikuwa simshirikishi, nilikuwa kwanza nafikiria kichwani. Mimi mwenyewe. Sasa mimi ni mgumu kuhama dhehebu, nimeishi na Waislamu walokole, walokole kunishawishi kufanyaje sijui nini, lakini hapana, nimekuwa mgumu sana.
Wanakushawishi. Ngumu.
Kuhama dhehebu.
Jamaa alikuwa anakushawishi uhamie kwake. Aliwahi kukushawishi uhamie kwake jamaa?
Yes, alikuwa anaanza kuongelea habari ya kufunga ndoa.
Ukamwambia
Nikafikiri hapa hapana. Siku ya siku mimi hapa. Hapa. Hapa haitawezekana. Mimi kuhama dhehebu. Salama, habari. Mungu ni mwema. Nikasema haitawezekana. Nikatafuta tafuta tu makosa makosa tu aliyokuwa ananifanyia.
Naomba uniambie makosa uliyotafutiza. La kwanza ukachachamaa tu.
Na madogo madogo tu. Nikasema mimi wewe sitaweza kuishi na wewe kutokana na moja mbili, kutokana na hii hapa, mimi siwezi kuishi na wewe.
Akasema kwa nini? Siwezi.
Mimi sitaweza kuishi na wewe. Lakini kwa hiyo baadaye akasema kweli unasema kweli? Nikamwambia ni kweli. Mimi kuishi na wewe basi. Nikamwambia kuishi na wewe ni basi.
Au alianza kukasirika mpate mtoto.
Hapana. Mimi kuna kitu tu nilichukia. Kuna kitu nilikasirika, alinikwaza yeye.
Alikukwaza. Alikukwaza.
Alinikwaza kilichopelekea niachane naye.
Vitu vingi umeniambia jinsi ambako ulijifunza.
Sasa
Vitambaa hii mashine nani alikufundisha? Ilianzaanzaje hii? Hii ndo nataka unisimulie vizuri.
hii mashine
Ilianzaanzaje? Mwaka gani?
hivi vitu kwanza, hivi vitu nilikuwa ninashona kwa mkono, hivi vitu unavyoviona kwa miaka yote.
Mkono.
Kwanza miaka yote pia nilikuwa nashona hivi vitu kwa mkono. Tumia mkono tu bila mashine.
Okay. Wa kawaida. Uliwahi kujifunza sehemu au ndo huko shuleni?
Mimi tangu nilipokuwa nasoma shule ya msingi nilikuwa najifunza, dadangu mmoja alikuwa ananifundisha kushona hivi vitu kwa mkono.
Kwa mkono. Nani akaja akakubadilisha kutoka mkono kuja mashine?
Kuja mashine 2015 nilienda Dar es Salaam kutibiwa miguu.
Ilikuwaje? Miguu ilipatwa na nini?
Hii miguu inasumbua, mguu mmoja unasumbua huu.
Okay.
Kuna muda unasumbua huu. Kwa hiyo nilienda Dar es Salaam kule nilikutana na mfadhili mmoja hivi. Nilienda nyumbani kwake. Basi muda wa kurudi yeye aliniuliza, wewe unaporudi nyumbani unataka nikusaidie nini, nikupe nini? Unaona? Mimi nilimjibu kwamba mimi nakwenda nyumbani wewe unisaidie tu mashine ya kushonea masweta. Kwa hiyo naye hakuwa na shida. Siku ya pili alimchukua shemeji yake na mke wake, wakatupatia gari, tukaenda dukani Mnazi Mmoja kule tukanunua na mashine.
Ndio uliniambia nikumbushe jina inaitwa
Hii mashine inaitwa Sitgen Hand Knitting machine.
Citizen hand machine ambayo kazi yake ni kufuma.
Hand knitting machine. Ni kushona masweta, suti za watoto wachanga na nini.
Ni kazi ya hii mashine bwana ni kufuma. Sasa kabla sijaendelea, ngoja atupe utaalamu. Hii unafanyaje? Tutaanza kutuelekeza hapa. Unafanya fanyaje hiyo?
Hii mashine nikuelekeza bila nani, bila vitendo.
Ipi tutaelewa vizuri? Ya vitendo au bila vitendo?
Hata bila vitendo mimi nakuelekeza tu.
Haya, nielekeze mama mtu.
Hata bila vitendo. Unapita.
Lakini imetoka kwenye mashine hii.
Hii imetoka kwenye mashine hii. Sio vikofia hivyo havijaisha hivi vikofia vya watoto wachanga havijaisha bado, inabidi vipate kamba, vipate pambo la hapo juu, tengeneza vizuri.
Vinatoka kwenye mashine hii. Okay. Nipigie kwanza vile niungie uzi jinsi ulikuwa unafanya hivi, nione. Bana sasa mchongo tunaingia sasa field sasa. Nataka tuingie field tumuone bi mdogo bi mkubwa anaposuka hapa ili kusudi kila kitu kiende vizuri. Kafurahi sana bi mkubwa.
Jamani.
Bi mkubwa kafurahi sana.
Nimefurahi kutembelea leo na wageni jamani.
Wahuni wamekuja kumsurprise wahuni.
Hawa huni leo lazima waache hela hapa.
Wahuni hawatoki kavu.
Hii kazi
Sasa wahuni unawahitaji watoke kavu.
Wahuni siwaachi.
Wahuni lazima waache kitu.
Lazima waache kitu.
Nipe tano, nipe tano.
Lazima tano, yani lazima waache kitu.
Wahuni lazima waache kitu. Hebu nishonee kwanza nione.
Wahuni hawa.
Nishonee nione bi mtu.
Hii kofia.
Okay?
Hii kofia, hii simu nimeweka hapa.
Hapa fresh fresh inaendelea. Tupate utaalamu kidogo. Hii ndio kitu ambayo inamweka mjini pamoja na ulemavu wake, lakini hajabweteka, hajaenda barabarani kuomba, anafanya kitu. Na hii mashine alipewaga zawadi way back, alafu akadondoka nayo, hajawahi kuacha. Nishonee bi mkubwa. Nishonee bi mkubwa.
Leo nikushonee.
Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Kila siku huwa anakuambia haya ndio maajabu. Akikupa mtihani anakupa pa kupita pia. Wewe ulitegemea atakuwa barabarani anaomba huyu, ananyoosha sasa hapa. Na yeye mwenyewe anakuambia wahuni hapa lazima muache hela.
Wahuni lazima waache hela.
Yaani wahuni wanaondokaje hivi hivi sasa?
Haiwezekani.
Wahuni wanaondokaje hivi?
Wote ni uhuni tu. Uhuni lazima hapa hela ziwatoke.
Uhuni mwisho wake leo. Bana leo uhuni mwisho Mbinga.
Uhuni.
Uhuni wangu wote umeishia Mbinga leo. Shona bi mkubwa.
We. I say. Unatakaje nikuelekeze kutoka mwanzo na wafanya kuanzia?
Yaani nataka tu nione uzi unavyopita hivi.
Uzi.
Bana hii ndo baadaye kinatokea kitu kama hichi anachokifanya kwa sasa. Baadaye kinatokea kitu kama hichi, right? Bitele. Okay. Kwa ukiunga hivyo inakuja inatokea huku chini.
Uzi unapita kwenye nani? Unapita kwenye hiyo antena huko.
Okay, unazunguka hivi.
Unazunguka unakaa kwenye mashine.
Tele hii unafunga mwenyewe. Mwanzoni nimekuona kama unafunga mwenyewe, unaunganisha mwenyewe.
Mimi naweza nikaifungua hii mashine yote na kuanza kufunga tena upya.
Mwanzo mwisho. Na utaalamu huu sio wa kusomea, ulielekezwa tu Dar es Salaam.
Naweza nikafungua zote tena. Hii mashine kule Dar es Salaam wakati inanunuliwa mimi nilielekezwa, walitesti tu hapo juu basi, lakini baada ya kutoka pale nilifika Mbinga nikaenda kule shirikani, shirika la masista. Kule shirikani kuna nani, kuna mafundi kule masista wanashona. Kwa hiyo nikaomba wanielekeze kuitumia sasa hii mashine.
Jinsi gani ilivyo. Kwa hiyo hapa kama inasumbua kitu unajua.
Jinsi gani? Kwa hiyo walinielekeza kushona masweta, mashine, nini. Kwa hiyo najua hii hapa, najua kufungua hizi nati hizi hapa, kufunga nini.
Fresh. Huwaga nini tatizo lake? Nini huwa kinakusumbua sana?
Hii mashine sasa hivi imeshachoka kwa sababu imetumika, imeshachoka.
Kama imechoka, umri umeenda.
Sasa hata kushona kuna shona yani kwa shida. Kuna siku nyingine inagoma kabisa. Tena na wiki mbili iligoma kabisa, ilikuwa haifanyi kazi. Nimetumia siku mbili hapa kuitazama nini kinasumbua. Baadaye nikagundua, nikarekebisha, ikawa imeshona tena.
Hivi Tele, hakuna kitu cha ku advance, yani hii nahisi kama ya kizamani. Yani kwa sasa hivi hamna kitu cha kushonea simple. Yani sio lazima hili liwe kubwa kubwa, hii si ya zamani. Ima kama miaka mingapi? 7 umesema.
Na miaka 7.
Hamna kitu kime advance, inaweza ikapiga faster.
Bado sijagundua.
Hujajua eh? Yani nilikuwa najua lazima kutakuwa kuna teknolojia itakuwa imekuja nyingine.
Sijajua. Inawezekana teknolojia ipo lakini bado sijaipata.
Bado hujajua. Tutajaribu kujua pia. Teresia, nisimulie, nimeambiwa umewahi kugombea ubunge. Nini kilitokea? Na ilikuwa mwaka gani?
Mimi nimegombea ubunge mwaka 2020.
2020 ya jana. Nilifikiri zamani. Kwa hiyo sasa yule blaza alivyoondoka, Maisha yako wewe yalikuwa hapa yanategemea sana nini baada ya mumeo kuwa ameondoka?
Mimi ametegemea sana ufundi wangu nilionao mwisho.
Ufundi, kwa maana ya kofia na masweta. Kofia kama hii shilingi ngapi?
2500 huku nauza Kwa hapa mjini, lakini kwa kijijini kule tunauza 3000.
2500. 3000. Na kofia kama hii shilingi ngapi?
Hii kofia inauzwa shilingi 5000 ikiisha hivi ile.
5000. Na nataka kujua kofia hii ya 5000 unatumia bunda ngapi? Unatumia bunda ngapi?
Huwa hii inatumia kidonge kimoja, bunda moja na nusu.
Bunda moja. Bunda ni shilingi ngapi?
1200.
1200. Aha, kwa hiyo kwa kifupi hii tuna faida kama 3000 hivi. 3000, 2500, 3000. Na hii
Hii hapa natumia nusu.
nusu bunda. Bado faida inapigia mahesabu bado buku mbili ile ile.
Nusu bunda. Nusu bunda kwa sababu na hii ya kupambia. Kuna kidonge kimoja hapa kinatumia kina nani? Ah, sawa. Vidonge viwili nakuwa na kofia. Vidonge viwili nakuwa na kofia tatu.
Tatu. Kwa hiyo sio mbaya, haitukati.
Nakuwa na kofia tatu. 1500, 1500.
Haitukati.
Ikate.
Haitukati. Kwa hiyo hii 2500. 2500 hii.
2500.
Kwa hiyo hapa jumla shilingi ngapi hapa?
2500. 7500.
Naomba change kabisa. Naomba nilipe jamani. Nalipa hizi kofia tatu shilingi 7,000 na 7500.
500.
Hii hapa ikiisha
Na zenyewe nauza hivi 2500.
2500. Kwa hiyo hizi ngapi?
Hizi mbili 5000 hapa.
5000. Hapo unanidai shilingi ngapi?
Hapa kwa hii.
Yani hapa sasa shilingi ngapi unanidai?
Hizi zipo mbili.
Hizi mbili.
Sikuwa nazo tatu jamani. Nje.
Lina force liuze zote.
Zipo tatu.
Umeliona eh? Lina force liuze zote jamani.
Zipo tatu. Zipo tatu.
Kafosi auze zote.
Unaona Hizi zipo tatu. Hizi zipo tatu.
Sio, kwa hiyo huku kuwe tatu afu
Wauni waache hela.
Tatu
huku tatu.
Wauni waache hela.
10,000, 15,000.
15,000.
Wauni waache hela.
Wauni kweli leo lazima waache. Kwa hiyo hapa inakuwa bado shilingi ngapi unadai? 5000. Jamani nimepatikana huku niambia wauni waache hela. Hiyo inaitwa wauni waache nini?
Huni lazima hela.
Kwa mwanangu.